Wala yunabbiuka mithlu khabir.
Marhaba.
Naam. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Hakuna khabiri zaidi yako wewe. Mumetoka kutoka huko kwenye siri na asrari, na mkasikilia mpaka hapa, mkaifanya kazi pamoja, na wewe waendelea na ile kazi. Kwa hivyo wewe umetukua kondo lote. Hapa kuna kitu amekisema Daktari kwamba kitu ambacho kwamba kinakosekanwa ni kupata murabini walezi. Busiri alisema man li biraddi jimahin min ghawayatiha kama yuraddu jimahu alkhayli, ni nani atanipa ile kama ile ya kutia khatamu?
Kama yuradi
Ule farasi ukimtia ile utamkontroli sura utakavyo. Nani atanipa kama? Ni nani atanipa mwongozo? Kwa hini ulimwengu min ghawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bilijumi. Yule farasi unaweza kumkontroli ukimshiatia khatamu, na mimi lazima mpate shekhe. Kuna watu upata bahati, kuna wengine husumbuka mpaka watakapompata ule shekhe. Yeye amepata sahawali kwenye kisahani, amempata Abbas al-Mursi. Aliponena maneno hayo, pap akaenda akashikwa mkono na Abbas al-Mursi. Na ukenda kwa Busiri, ule msikiti wake aliozikwa, ukiruka barabara ni kwa shekhe lake Abbas al-Mursi. Alitaka alipokuwa ameweza kuongoka, ilikuwa ni shair wa kuwatungia wafalume na matajiri na manini. Akaona ile mambo gani, mimi mpaka mpate mtu shekhe. Ndio akawa sura alokuwa. Taja mwanachuoni yoyote utaona ameitia sherehe Busiri. Taja mwanachuoni kama Ibn Malik na wengineo ametia sherehe Busiri. Sasa wale waliotia sherehe Busiri ndio kumweleza Busiri ni nani, ukubwa wake ni kwa sababu alipata kushikwa mkono. Wa hadha tariqatuna. Habib Haddadi alipokuwa amu, Habib Saleh alimwambia Said Ahmad al-Badawi, akamwambia huyu ni kijana cha watu, huyu ni kijana cha watu. Habib Saleh asema Habib Ahmad al-Mashhuri ni kijana cha watu, amekuja miaka dunia 18, ashaona na kitu kikubwa. Ndio Nabii Musa akapelekwa kwa Khidri ili aone watu wasoyaona watu. Habib Saleh alimtambua Mashhur al-Haddadi. Mashhur al-Haddadi safari moja, mmoja katika wanafunzi wake ako Jidda, ni medical doctor, asema yeye mwenyewe atuelezea, Ramadhani tarehe mosi imeanza Ramadhani au tarehe 2, ameketi kwenye kliniki yake, mtu daktari mkubwa sana, ameletewa parcel ya magazeti. Kalifungua ile parcel ni Times na Time Magazine. Basi afungua pap, angalia angalia angalia, mara sekretari wake amwambia kuna mtu hapa aitwa Haddad, Mashhur Haddad. Akainuka mbio, akaona sijui mgonjwa, kwa nini mimi ningelikuwa nyumbani na nini. Akifungua mlango muona, akampitisha ndani, akamwambia lala, mimi sikuja chochote, nimekuja kukwambia huu ni mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa magazeti.
La ilaha illa Allah.
Kuangalia wale muridina wake, awaangalia bwana CCTV, ametoka nyumbani pia kuja kunino. Sasa Muhammad Mustafa pata bahati kubwa sana, ameinukia kwenye ziweo za Mashhur Haddadi, na ameinukia kwa mapenzi lile jito la dhuru na la nufaisha, likikuangalia kwa uzuri litakunufaisha. Maswahaba wamekuwa watu wakubwa si kwa sababu ya lolote, ni jito la Mtume tu.
صلوات الله وسلامه عليه.
Maswahaba hawakuwa wasomi sana kabisa, alal aqali zaidi ya 20 kulikuwa hakuna, hawakuhifadhi Qur'an, ni kidogo sana. Tabiina na tabiina ni majana juoni ya hali ya juu, lakini hawafiki ukucha wa sahaba, hawafiki ukucha wa sahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nuru ya Mtume.
صلوات الله وسلامه عليه.
Na watu waliotaalikanana na watu wema huwa namna hiyo. Katika Ashabil Kahfi jibwa lilikuwa jitu ni mnyama mzuri, mpaka ametajwa mpaka ila yaumil qiyama atatajwa, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Limekuwa limetakatika, manake ndio jibwa litakaloingia peponi kwa kuwa kilikuwa na watu wema. Hata yuko na mwanachuoni mmoja aliwaambia wanafunzi wake, mimi nikifa msiniandikie chochote, mimi kwanza nizikeni nde kabla sijafika kwa Ahlul Bait, kisha muandike wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, mimi ndio jibwa lao. Kwa sababu Mungu amesema qul asalukum alayhi ajra illa mawaddata fil qurba. Huyu mtoto babake, ami yake pia walipata bahati hii, wakalelewa na Habib Umar bin Sumaiti, na yeye akapata bahati hii, akawa Sharif Haddadi. Wale watoto wa watoto wake, huyu ndio alikuwa kipenzi, mapenzi yote kwa alimpa yeye. Upendwe na watu wema namna hii, lazima utakuwa mwema. Kwa hivyo ile wakati mdogo sana aliupata, lakini aliupata na akanufaisha watu, na siri yake mpaka leo iko. Wanafunzi wake mpaka leo twawaona walivyotaalakiana na yeye na kazi waifanyayo. Waruhu indana dawar, roho iko na sisi. Ametoka hapa amekwenda Hadhramuti. Hadhramuti ni kama ujuao wakati ule wakina Habib Salim Shatri, Kina Habib Omar huenda wakapiga magoti, akenda akabeba akatukua. Wewe ukienda Hadhramut, nenda Zambal tu utapata kila kitu. Hawa kama alivyosema Mahmud wametoka kwenye daru dunia ila daru al-akhirah, lakini wako na sisi. Kuna watu, Habib Ahmad bin Muhammad al-Mihdhar amesomeshwa, amehifadhishwa Qur'ani na shekhe lake Barzakh Yusuf bin Ahmad,
Allahu akbar.
Bahru Nur Yusuf bin Ahmad. Hata kwenye dasharia tumsoma Bahru Nur Yusuf, yule amemsomesha. Alikuwa amepigwa na mwalimu wake, akawahulia, akamuona usingizini, akamwambia njoo usome kwangu. Akahifadhi Qur'ani Barzakh na kwa Yusuf bin Hamad, na wakam vitu ambao kwamba viko. Kwa hivyo haya yote tuyafanyayo ni mambo ambayo kwamba yako wazi katika vitabu. Watu kukaa na watu wema, kuzikwa na watu wema. Ikiwa maswahaba wenyewe kila mmoja apigania azikwe karibu na Mtume. Saidna Umar amwambia Abdullah bin Umar, mimi nikifa, mimi ninazungumza na Aisha ili atoe ruhusa kwenye nyumba yake na mimi nizikwe karibu na Mtume, lakini nikifa nenda kamuulize tena, kwa sababu aweza kuona alinikubalia kwa sababu niko hai, mato kwa mato uchana. Abdullah bin Umar alipokwenda akamwambia amri kadha kadha, akamwambia kabisa, kwa nini kutaka kuzikwa pale? Nikuonesha watu wema, kabri imma rawdatun min riyadhil janna, kwa kazi walizozifanya Mwenyezi Mungu hupatia nuru, na Mwenyezi Mungu atatupa nuru za mabwana wote hapa. Kuna mabwana wakubwa sana, Al-Sheikh Bakr bin Salim hapa katika hii neno, kuna Al Shatri wako hapa, wakam wakam. Mwenyezi Mungu kwa baraka yao atatutengenezea ulimwengu wetu. Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao. Kitu muhimu ni kupata na sisi zile nafahati ambazo kwamba walizonazo wao watu mimi.